Balozi wa Uganda nchini anaendelea kupokea matibabu baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Kwingineko, polisi katika kaunti ya Bungoma bado anatafuta bastola ya mkuu wa polisi wa eneo la Chwele iliyoibwa. Shali Simiyu na taarifa hizi na nyingine.
Ajali hiyo iliyomhusisha balozi wa Uganda nchini Kenya Phoebe Otaala ilitokea mapema leo katika eneo la Kimwanga, barabara ya Eldoret na Malaba. Balozi huyo alikuwa akielekea Kisumu kutoka nchini Uganda. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, gari hilo lilikuwa likiendeshwa kwa kasi kabla ya gurudumu lake kutoboka. Balozi huyo kwa sasa anapokea matibabu hospitalini. Kwingineko, polisi katika kaunti ya Bungoma wanawatafuta majambazi waliovamia nyumba ya kamanda wa polisi wa eneo hilo usiku wa kuamkia leo na kutoweka na bastola yake. Hata hivyo, idadi ya majambazi hao waliohusika haijulikani mara moja. Polisi wametoa wito kwa umma kusaidia na uchunguzi wa kutoa ripoti zozote zitakazowasaidia katika uchunguzi. Na katika kaunti ya Kwale, zaidi ya wafanyikazi 400 katika sekta ya utalii wanapinga uamuzi wa shirika la mamlaka ya udhibiti wa utalii na ya usalama wa usafiri wa kitaifa kuhusu ukataji leseni. Wanasema masharti yaliyowekwa na mashirika hayo ni makali mno na hata yatawagharimu zaidi. Shali Simiyu, Runinga ya Citizen.